Uhali gani popote pale ulipo, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Na miongoni yaliyojiri katika kisiasa hii leo ni pamoja na uteuzi wa Dkt. Emmanuel Nchimbi ambaye ameteuliwa kushika wadhifa wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Na katika taarifa iliyotolewa mapema hii leo imeeleza kuwa mwenyekiti wa CCM ambaye pia ni rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameongoza kikao maalum cha halmashauri kuu kilichojadili mambo mbalimbali ikiwemo kujaza nafasi ya katibu mkuu, ambapo Dkt. Emmanuel Nchimbi ameteuliwa kushika wadhifa huo. Na kikao hicho kilifanyika hii leo Januari 15 mwaka 2024 mjini Unguja, Zanzibar. Online TV haikuwa mbali zaidi kuchakata taarifa mbalimbali kuhusiana na Balozi Dkt. Emmanuel Nchimbi, na mafupi ambayo yaliyo tulionayo ni pamoja na haya kwamba Dkt. Emmanuel Nchimbi ambaye sasa ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM akichukua nafasi ya Daniel Chongolo ambaye alijiuzulu. Dkt. Nchimbi anachukua nafasi hiyo baada ya Daniel Chongolo kujiuzulu Novemba 29 mwaka 2023. Akiwa katika nafasi hiyo ameitumikia kwa muda wa siku 945 pekee tangu alipoteuliwa na Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM NEC. Balozi Dkt. Emmanuel Nchimbi ambaye ameshika nafasi mbalimbali za uongozi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia akiwakilisha Tanzania nchini Misri kama balozi. Mwaka 2005 mwanasiasa huyo alijitosa katika kinyang'anyiro cha kuwania ubunge katika jimbo la Songea mjini katika mkoa wa Ruvuma, na baadaye alipata nyadhifa mbalimbali katika serikali kuanzia mwaka 2006 ambapo aliteuliwa kuwa naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo, lakini baadaye akahamishiwa katika Wizara ya Kazi, Ajira na Vijana akiwa naibu waziri, lakini pia akahamishiwa katika Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ambapo nayo alishika nafasi ya naibu waziri katika kipindi cha mwaka 2010. Aliteuliwa kuwa waziri wa habari, utamaduni na michezo, hiyo ikiwa rasmi kabisa, na baadaye akahamishiwa katika Wizara ya Mambo ya Ndani mwaka 2012 na baadaye kujiuzulu tena mwaka 2013 Desemba katika hiyo nafasi ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Na unaweza ukajiuliza mambo mengi zaidi, lakini yapo hayo ni machache kuhusiana na Dkt. Emmanuel Nchimbi ambaye sasa ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Ni mbinu ya kisiasa nzuri, huenda ikaitwa kete nzuri katika siasa, unaweza ukasema hivyo, lakini unapoelekea katika uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa mwaka 2024 ambao ndio mwaka tulionao, lakini pia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 huenda ikawa ndio kete sahihi kwa CCM katika kumteua Dkt. Nchimbi kushika nafasi hiyo. Mengi unaweza kutupa maoni yako, ni sukari kwetu kupitia YouTube yetu. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Dkt. Emmanuel Nchimbi alizaliwa Desemba 24 mwaka 1971 huko mkoani Mbeya.